Ah, Kwiji.
NYABAKAMBA
NYABAKAMBA
Idumu.
idumu. Basi
na idumu kwa kweli.
Hivyo ni nani yako huyo?
Mshishi sio mtu wangu wala sio nani yangu. Hivyo wewe umemsahau Senya kweli?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hivi kwani Kwiji anatoka na Mshishi?
hayo ni mambo yako, mimi hayanihusu. Sawa?
Ina maana Mshishi anawezaje kutoka na Kwiji?
Waulize wale pale, sio mimi.
Ah, tulia, tulia kwanza.
Tuondoke. Mambo ya umbea yani, twende bana.
Tulia kwanza bana.
Ukiwa unatembea na mimi mambo ya umbea sitaki. Ni huko.
Ah, tulia kwanza basi.
Jamani. Twende.
Mbona ana tabia mbaya sana? Au sheria za hii himaya hazijui?
Tuachane na hilo Mshishi.
Sawa.
Halafu Mshishi, nilikuwa nimesahau.
Niambie mpenzi wangu.
Jana nilikutana na Kulwa.
Ndio.
Sasa nikamsalimia, nikamuuliza hivi umeonana na Mshishi?
Ndio.
Alichonijibu.
Alikujibuje?
Unaniuliza Mshishi mimi? Mshishi si mpenzi wako? Mimi nikawa najiuliza, kwani Mshishi na Kulwa labda wana ugomvi?
Hapana. Hatuna ugomvi mimi na Kulwa, lakini hao ni mambo ya wanawake, achana nayo. Sawa? Hebu jali mambo yetu mimi na wewe, ni vipi tunaishi. Unanielewa?
Sawa Mshishi, nimekuelewa.
Achana nao kabisa mengine. Hao ni maneno ya watu, mambo ya watu. Watatuvunjia pendo letu. Umenielewa?
Sawa Mshishi.
Halafu nikuwepo nimekuandalia zawadi. Upo tayari kuipokea?
Ndiyo, niko tayari.
Kweli? Kwa moyo mmoja? Basi jiandae kuipokea. Na hii zawadi itakuwa kidogo na masharti. Kama kweli unanipenda utayasikia, lakini jiandae kuipokea.
Masharti gani tena? Sawa.
Vipi mtabiri wangu? Mbona haraka haraka? Ni kwema huko utokako kweli?
Hapana, sio kwema. Mtemi wangu, ni siku nyingi sasa zimepita, kinga ya himaya haijapatikana. Na leo utabiri wangu nimetabiri, kabla ya jua kuzama kuna kitu kitatokea.
Ni kitu gani hicho? Na hakiwezi kuzuilika?
Kinaweza kuzuilika endapo ikapatikana kinga.
Sasa tunafanyaje mtabiri wangu? Maana majanga yamekuwa ni mengi katika himaya hii. Hem, twende tukalijadilie nyumbani hilo.
Sawa, tunaweza kwenda.
Wow.
Unachagua zawadi gani?
Zote.
Zote?
Nataka zote.
Haya. Nitakuvisha mimi mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Haya. Hii zawadi nimekuvisha, nimeiweka shingoni. Maana yake shingo ndo inaunganisha kichwa na kiwiliwili. Kwa bila shingo hakuna maisha. Na hii zawadi siku umeitoa, basi upendo wetu utakuwa umeishia hapo hapo. Tafadhali usitoe bila idhini yangu mimi.
Siwezi kuitoa Mshishi.
Nashukuru kwa kusema hivi.
Basi hii nimeiweka kwenye uso wako, imezunguka kichwa chote. Basi tembea na mimi popote uendako, usinisahau.
Nashukuru sana mpenzi wangu Mshishi.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Nafurahi sana. Hakika nimefurahishwa na zawadi yako.
Nashukuru pia kwa kuitikia wito wangu,
Daima nitazidi kukupenda.
na ni hiki tu nilikuwa nimekuandalia kwa leo mpenzi wangu.
Nafurahi.
Sawa sawa.
Sasa Mshishi, kidogo nataka niende.
Sawa.
Muda umeenda.
Sawa sawa. Mimi sina neno zaidi ya hayo ambayo nimekupatia. Tembea na mimi. Nenda kamsalimie mama.
Sawa Mshishi, nakupenda.
Ikiwezekana kamwambie mimi ndo mkulima wake.
Wewe naanzaje? Njoo nyumbani.
Haya, poa.
Bye.
Haya, bye.
Inaongoza kwa uchawi.
Nakusikiliza, umeniita.
Ah, Kulwa. Ah, Kulwa. Unajua mimi nakupenda.
Hivi una akili kweli? Eh? Kaone kwanza kalivyo.
Kulwa bwana.
Umechoka umbea we, umekuja kunijazia nzi hapa, si ndio?
Ah, sio kukupenda tu.
Muone kwanza.
Nataka nikupe na zawadi.
Unipe zawadi mimi wewe?
Itakayo na zawadi nzuri sana.
Una zawadi ya kunipa mimi wewe?
Subiri kidogo. Naomba ufumbe macho. Ah, Kulwa.
Nifumbe macho mimi? Siwezi kufumba macho.
Fumba macho nikupe zawadi yako.
Ngoja nione hiyo zawadi. Alafu upuzi sitaki, sawa?
Subiri kidogo.
Sio nifumbe macho hapa alafu unanipa zawadi. Yaani utanijua leo ndo nani sasa?
Basi fumba. Fumbua.
Si mpuzi eti?
Kulwa.
We mpuzi. Hii ni zawadi ya kunipa mimi? Hivi una akili timamu wewe?
Basi subiri.
Hebu niachie bwana.
Basi mpelekee sasa hata iteme.
Kaone karibu akana akili. Yaani umetoka kunitongoza mimi hapa alafu nimpelekee iteme. Kama nani? Kama nani?
Mpelekee basi iteme.
Hem, kupeleka huko.
Ah, Kulwa.
Jamani, hivi na ninyi mmechoka kama mimi?
Ndiyo, tumechoka mno.
Yaani wote tuliopo hapa tumechoka. Tumechoka kweli.
Unajua tumechoka kweli kweli. Unaujua na msitu huu, yani ni hatari, ni mateso ambayo tunayapitia tena haswa, lakini tujitahidieni sana kuitafuta hiyo kinga.
Hivi unajua unanifurahisha sana. Yaani unauliza swali ambalo lina jibu. Hatukujibu nini? Kwa sisi sio binadamu.
Hapa tupo kwa ajili ya marumbano, tupo kwa ajili ya kazi.
Ni kweli.
Jamani, hebu naomba msubirie nikajisaidie. Msubiri.
Wai sasa. Alafu we makini huko. Kwa hapa tunapumzika tu, baadaye tuende nyumbani au tunaendelea kuitafuta hiyo kinga.
Hapa tunapumzika na kuendelea na kazi. Kazi iliyotuleta hapa lazima tufanikishe. Hatuwezi kurudi nyumbani bila kazi iliyotuleta hapa haijaeleweka.
Mama!
Ah? Jamani, kulikoni? Ni sauti ya mwenzetu hiyo. Jamani, maana hamsikii.
Nenda kumwangalie.
Hebu tuendelee jamani.
Hapana, mimi nimeshaanza kupatwa na hofu. Nimeshaanza kupatwa na hofu mimi.
Lakini sikilizeni, sikilizeni. Haya maajabu ndio tuliambiwa nyumbani pindi tunatoka kwamba huu msitu una maajabu sana. Ko, tuongezeni sana umakini katika huu msitu. Wewe umelala.
Nini? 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 Nini?
Safari, tuambie kuna nini?
Wenzetu